Tumeleta sanduku la agano kama sheria ya Mungu wetu ilivyo.
Ndio. Amina.
Funua Biblia yako, shika kalamu yako na uwe tayari kujifunza pamoja na sisi.
Amen.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Kichwa cha habari ni kile kile, sanduku la agano la mwaka 2025, kuleta habari njema.
Amen. Amina.
Amina, kuleta habari njema.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sanduku la agano mwaka 2025 kuleta habari njema.
Amen.
Amina.
Amina.
Sanduku la agano lilipotembea katika nyumba za wana wa Israeli, lilienda kuleta habari njema, lilienda kutengeneza njia.
Ndio. Amina. Amina.
Sanduku la agano liliwapa nafasi wana wa Israeli kushinda vita iliyoko katika maisha yao, kushinda vita ambayo iko mikononi mwa watesi wao.
Ndio. Amina. Amina.
Bila sanduku la agano wana wa Israeli walishindwa vita, walishindwa kupigana.
Ndio. Kweli kabisa.
Sanduku la agano lilipotembea katika nyumba za wana wa Israeli, wana wa Israeli walipata furaha kubwa sana, wala miungu ya giza haikuwashinda wana wa Israeli.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Sanduku la agano lilitembezwa na makuhani.
Amen.
Tusome kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua mstari wa 3 mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 8, msomaji.
Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe uamuru hao makuhani walichukue sanduku la agano, ukawaambie mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani.
Ndiyo. Ndiyo. Soma mstari wa 11, Yoshua 3 mstari wa 11.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Tazama sanduku la agano la Bwana dunia yote limevuka mbele yenu na kuingia Yordani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Soma mstari wa 14. Yoshua 3 mstari wa 14.
Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mungu anamwambia Yoshua, hawaamuru wa makuhani watoke na sanduku la agano.
Amen. Amina.
Katika ibada zinazofanyika mtaa kwa mtaa, mikononi mwa wana wa Israeli zilikuwa ibada za kutembeza sanduku la agano.
Ndio. Amen. Amina.
Na sanduku la agano lilitembezwa kwa ajili ya kwenda kuvunja nguvu ya miungu, kuvunja nguvu ya washirikina, kuvunja nguvu ya wanaompinga Mungu wa Israeli.
Amen. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Wana wa Israeli walipolibeba sanduku la agano, wakatembea mtaa kwa mtaa, wakatembea mkoa kwa mkoa, nia yao ni kwenda kushinda vita.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Bila sanduku la agano hawakushinda vita.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Leo hii kuna vita ya kimya kimya, vita ambayo binadamu wa kawaida hawezi ipigana, vita ya kiroho, vita ya wivu, vita ya hila, vita ya hila.
Kweli. Ndio. Kabisa. Kweli. Ndio. Amen.
Mtu akiwa na kapembe nne ka nyumba, mwingine anamuonea wivu.
Ndio. Kweli.
Hata mwingine mwenye nyumba kubwa anamuonea wivu aliyoko pembeni ana kadogo.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Vita ya wivu ndiyo mwanzo wa uchawi, ndiyo mwanzo wa kurogana.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Hiyo vita watu wengi hawawezi ipigana wala hawawezi kuishinda, kwa sababu vita ya namna hiyo Ni mbaya sana.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Vita ya kiroho ni mbaya sana.
Amen.
Vita ya kiroho haipiganwi mtu akaona unashindana kwa mikono.
Ndio. Kweli.
Vita ya kiroho inapiganwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Habari njema ninayoileta leo, vita ya kiroho ninaenda kuikomesha, ninaenda kuistopisha.
Ndio. Amina. Amina.
Vita ya kiroho nyumbani mwako inayoletwa na wachawi, waganga, washirikina, ninaenda kuikomesha.
Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sanduku la agano lilipochukuliwa, likapelekwa likawekwa kwenye nyumba ya Dagoni.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Dagoni alivunjwa mikono, akavunjwa kichwa, akavunjwa miguu.
Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Leo tunaenda kuvunja mikono ya wanaoshindana na wewe, mikono ya wanaokuroga wewe, kichwa kinachokufikiria vibaya kwako, tunaenda kukistopisha.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Yesu niliyemleta leo, Yesu niliye naye leo, aliyenipa neema katika nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye ataenda kukushindia hiyo vita, ataenda kupangurua hiyo vita.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Na kuambia vita ya kiroho ni mbaya, vita ya kiroho ni mbaya.
Kweli kabisa.
Unaona unaota ndoto, kumbe ile sio ndoto, wenzako wananuia kukumaliza.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa fikira zetu binadamu tutasema ni ndoto, hii ni ndoto tu ya kawaida, lakini ndoto ile ilifunua siri iliyokuwepo katika vita ile ya kiroho.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanahangaika kujua kinachowazuia kufuga, kujua kinachowazuia kuendelea, kujua kinachozuia watoto wao kusoma.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hawawezi kukitatua kwa sababu nyumbani mwao hawana Yesu Kristo mkombozi.
Kabisa. Kabisa.
Wana Yesu wa chuma, wana Mariamu wa udongo, wana sanamu nyumbani mwao.
Kweli. Kweli. Kabisa.
Sanamu halili, halinywi, halitembei, liko kama Mungu wa Dagon.
Ndio. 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 Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Neema niliyoleta, habari njema niliyoleta, nimekuja kukusaidia, kukuondoa katika hiyo vita ya kiroho
Amen. Amen. Amina. Amen.
inayokusakama katika ulimwengu wa giza, inakuwinda katika ulimwengu wa usiku.
Amina. Amen.
Unapolala usiku, wenzako walali, wanachimba, wanaagua, wanaroga.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nataka kukuamua kati ya wewe na mtesi wako.
Amina. Amen.
Nataka kumaliza kesi kati ya wewe na mtesi wako, kukufungua unayeteseka, kukufungua unayeonewa.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Maana habari njema ni kuwafungua walio wanaonewa, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru wanaoonewa.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Tusome kitabu cha Samueli 5 mstari wa 2.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 5 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Wafilisti wakalichukua sanduku la agano la Mungu, wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni.
Mstari wa 3.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ameanguka chini kifudifudi
Wakaitoa Dagoni, wakamsimamisha mahali pake tena.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wafilisti walipoliteka sanduku la agano, kulitoa Mikononi mwa wana wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Walilipeleka wakaliweka kwenye nyumba ya Dagoni waliyekuwa wanamwabudu.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Walipoliweka katika nyumba ya Dagoni, walipoamka asubuhi yake, siku yake ya pili, wakakuta Dagoni amevunjika miguu, amevunjika mikono, ameanguka chini mbele ya sanduku la agano.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Hiyo ilikuwa ishara ya kwamba Mungu si sanamu, Mungu achongwi, wala Mungu si kinyago.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba Wafilisti waliabudu kinyago, waliabudu Yesu wa chuma, Yesu wa udongo, wakatembezewa kamti ka chuma.
Ndio. Kweli. Kabisa. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Na hivi ndivyo vinavyojitokeza miaka hii ndani ya ibada zetu za mtaa kwa mtaa zinazoitwa jumuiya.
Kabisa. Amen. Ndio.
Tunaletewa Yesu wa chuma, Yesu wa udongo.
Kabisa. Kweli.
Yule hawezi kutusaidia, hawezi kutusaidia.
Ndio. Amina.
Tunakuwa tunaita kitu kisichokula wala kisichokunywa.
Kweli. Kabisa.
Habari njema niliyoleta, Yesu niliye naye, yeye ana nguvu, yeye ana uwezo, ndiye aliyenikabidhi sanduku la agano kuja kuvunja miungu mnayoitegemea, kuwapa tegemeo jipya.
Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nimeleta tegemeo la kweli.
Amina.
Imani yako ulionayo uliiweka kwenye kitu kisichotembea.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yesu niliye naye anafanya kazi, anatembea, anaokoa, anaponya.
Amen. Amina. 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 Amina.
Hakuna mchawi atakaye kukula nyama wewe.
Amen.
Hakuna mchawi atakaye roga nyumbani mwako.
Amina.
Hakuna mganga atakaye furukuta marangoni mwako.
Amina.
Ukiwa na Yesu niliye naye.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Kalimani walikuwepo wachawi wengi, na mpaka sasa wengine wapo, lakini hawana meno tena, hawana makucha tena, hawana mbawa tena.
Ndio. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa sababu nilipofika mimi hapa, nikagoa zile mbawa zao, nikang'oa makucha yao, nikawang'oa meno, wakabaki kibogoyo.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.
Dagoni alikuwa na tawala kwa Wafilisti, lakini sanduku la agano lilipofika, lilivunja ile Dagoni, likamwangusha Dagoni, likamharibu Dagoni, Dagoni akasambaratika.
Ndio. Amen. Amina. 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 Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa Watu wa Kalimani ni watu ambao wanajifanya wakarimu, lakini walikuwa ni wakali.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kweli.
Baada ya kuwa wakarimu, wakawa wakali pilipili ile manga.
Ndio. Kweli.
Maana pilipili manga inapendeza ukiangalia, hata ukisaga haikudhuru.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini itafune. Bora wangelikuwa pilipili kali, tungejua hapo hapachezewi.
Ndio. Amen.
Lakini tukajikuta tunacheza na pilipili manga.
Kabisa.
Pilipili manga yenyewe ina aina tatu.
Ndio.
Ina aina ya udongo, ina aina ya madini ya moto.
Ndio. Amen.
Na ndivyo walivyo.
Kabisa.
Lakini ule moto wao niliuzima.
Amina.
Baada ya kuwa kali, mimi nikawazima wakawa pole.
Ndio. Amina.
Pole. Na ndio maana nimeleta habari njema.
Amen.
Kama upo unategemea mganga, mwache.
Ndio.
Mganga hana kitu.
Ndio.
Mganga hakusaidii.
Ndio.
Ujiulize swali.
Ndio.
Kwa nini mtu anapokufa anazikwa na mtumishi wa Mungu, hazikwi na mganga?
Amen. Ndio.
Jiulize ile swali. Mganga hakusaidii.
Amina.
Anakufanya mtumwa wake.
Kabisa.
Anakunyanyasa.
Kweli.
Hataki kuku kwako waongezeke.
Kabisa.
Wakiongezeka ukienda kwake anakwambia nataka kuku. Kwa nini asikwambie nataka matembele? Ukienda kwa mganga wewe leta mbuzi mwenye pembe ndefu.
Ndio.
Hakwambii leta matembele.
Ndio.
Kwa nini asikwambie ulete dagaa? Kwa nini asikwambie ulete sukuma wiki?
Ndio.
Kwa nini asikwambie umpelekee mbege? Maana mbege inauzwa hela ndogo.
Ndio.
Anakwambia usilete mbege, leta dumu la lita 5 la maziwa yale ambayo ni fresh. Ukimpelekea watoto wake wanapika chai huko, anatoka na dumu analitikisa, kumbe limewekwa sabuni.
Ndio. Ndio.
Mnaenda mahali unamimina, unaona mtesi, unaona panatoa povu, unasema mtesi wangu sasa ataona moto, atatoa povu kwenye pua na kwenye makali. Hakuna kitu, hiyo ni sabuni, amekudanganya.
Ndio. Amina.
Maziwa yameliwa na watoto wake, kuku ameliwa na watoto wake, nyama imeliwa na watoto wake.
Kweli. Kweli. Kweli.
Oh, umedanganyika.
Kabisa.
Kama ulitoa hiyo pesa eti uwe na pesa, oh, imekula kwako.
Kweli.
Pesa inakuja kwa kufanya kazi.
Amina.
Hamna Freemason inayoleta pesa.
Amen.
Neno Freemason halina tafasiri kwa kilugha chako.
Ndio.
Sasa leo nakupa tafasiri yake.
Amina.
Freemason, masoni ni ujenzi.
Amen.
Free ni huru.
Amina.
Neno free ni huru.
Amina.
Masoni ni ujenzi.
Amina.
Wasiwafiche.
Ndio.
Wanawadanganya eti wapo Freemason wana pesa nyingi. Kwa nini wewe ni maskini na waganga unawaendea kila siku? Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wachawi walijivalisha kakofia, wakajipa kacheo, wakasema wanaitwa waaguzi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Walipojulikana ni wachawi, wakajiita wasiri.
Kweli.
Walipojulikana ni wachawi, wakajiita Dagoni.
Ndio.
Walipoonekana wamejulikana, wakajiita Baali.
Ndio.
Walipojulikana kwamba ni wachawi wale wale, wakajiita waganga. Walipoonekana waganga wamejulikana ni wale wale wachawi, wakajiita wakunga.
Ndio. Kweli.
Walipojulikana wakunga na wao ni wachawi, serikali ikaweka sheria kwamba wakunga wanazalisha watu kule, wanaua watu ambao wana vipawa.
Amen. Ndio.
Wakasema hakuna kuzalia tena kwa wakunga, kila mmoja azaliwe hospitalini.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakaona mbona hapa tumebanwa kila kona, kafara tutazipataje?
Ndio. Ndio.
Wakainuka wakajitenga, dhehebu likajiita Waislamu.
Kweli.
Wakasema msikiti kwa Waislamu ndio wanachinja ng'ombe, hakuna kuchinja. Mkristo hawezi kuchinja.
Anaweza.
Yaani Mkristo akichinja ng'ombe inakuwaje? Ng'ombe anakataa kuanguka, ng'ombe anakataa kufa, ng'ombe anakataa kuliwa, kwa sababu walikuwa wanataka damu za makafara.
Hapana. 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 Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Walipoona wamejulikana, Wakristo wameanza kufunguka macho, wakajitenga, wakasema si ni Freemason.
Ndio. Ndio.
Na Freemason wana magari meusi. Siku hizi wanahubiri hata masokoni huko, wanasema wanakuchorea lifisi limetoa meno, lidude lina makucha, wanasema huyu ndo Freemason. Wewe ulimuonaje kama hujawahi kuingia kwao? Amina. Mimi nakuhubiri Yesu ninayemtambua, sikuhubiri shetani nisiyemjua.
Amina. Amina. Ndio.
Mimi nimepewa kibali cha kumzuia shetani asiingie malangoni mwako, asiingie nyumbani mwako.
Amina. Amina. Amina.
Simama, sema Yesu, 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 Yesu.
Yes.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kuna wengine hawavai tena shati, wanasema hii shati ni ya Freemason, hii rangi ya Freemason, hii ikitokea ni Freemason.
Kweli?
Jamani, tutajificha kwenye madumu?
Hapana.
Tunaye Yesu aliyestopisha mambo yote yako chini yake.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sikiliza kilichomkuta Dagoni. Tusome Samueli wa kwanza 5 mstari wa 4. Samueli wa kwanza mstari wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa imeanguka chini kifudifudi
Alikuwa ameanguka tena mara ya pili.
mbele ya sanduku la Bwana,
Mbele ya sanduku la Bwana.
na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala Vimelala kizingitini.
Ndiyo.
Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.